Inahitajika kuwa mwisho wa story huko.
Ndio.
Kwa hiyo tuendelee pale ambapo tumeishia. Kwa hayo ya wadau ambao walikuwa wanaleta utata kidogo, nafikiri watakuwa wameelewa pale, na kama kuna ambaye atakuwa ana elimu kidogo juu ya hilo, hasa pale katika mambo ambayo walikuwa wanasema sijui Waislamu hawazikwi hivyo au Wakristo sijui hawazikwi hivyo.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo wataweka wazi. Unajua kuna watu wana elimu ya dini vizuri na wanafuatilia, kwa hiyo wataelimisha na wengine pia.
Ndio, ndio.
Huenda ikawa wewe umeeleza lakini sio sahihi sana.
Ndio kabisa.
Kwa wale ambao wana elimu nzuri kwa dini ya Kiislamu na Kikristo watatoa maoni yao pia kuelewesha watu wengine pia.
Ndio, ndio.
Sawa, hey, ko ikawa vipi pale baada ya kukuta sasa bibi tayari ameshafariki wiki 3 nyuma huko?
Baada ya hapo, nikiwa katika hali sasa ile ya kuwa na mshangao, huyu ndo alikuwa msaada wangu na huyu ndo ilitakiwa nisaidie, amepata hili tatizo, inakuwaje? Kwa sikuwa na budi, ilinibidi mimi nirudi sasa. Lakini nikiwa narudi njiani, vijiji viwili kadhaa, kuna nikawa nimemgonga mtu, unaona. Lakini baada ya kumgonga yule mtu, nikiwa katika hali ile ya mshangao, nikiwa ndani ya gari, nawaza itakuwaje, wananchi watanichukuliaje? Lakini cha ajabu, ndugu mtangazaji, kwamba wananchi wa kijiji kile tukio lile wameliona na wakawa hawana habari kabisa. Baadhi ya wengine walikuwa wakifurahi na kugongana mikono.
Yaani kama
Yaani sikujua maana ile ya kile kitu. Kwa sasa ili nikaingia hofu kidogo. Kwa hiyo ikanibidi mimi nisimame sasa na kutoka.
Mauzauza hayo mzee.
Basi mimi nikiwa kwenye hali ile sasa, niko ndani ya gari yangu. Najiuliza itakuwaje, wananchi itakuwaje, watanifikiriaje? Lakini nikiwa naangalia pembeni kuangalia wananchi, naona wananchi wakiwa na furaha. Sasa nikijiuliza sasa inakuwaje kwamba nimemgonga mtu alafu wananchi wanakuwa na furaha. Ikanibidi sasa mimi nishuke muda ambao nimepaki gari yangu pembeni.
Ukiwa katika hicho kijiji cha yule bibi ambapo ulikwenda sasa kumtafuta, au ulikuwa wapi?
Vilikuwa ni vijiji, yani kutoka kwa huyo bibi ni vijiji viwili hapo, ndio.
Huko ni sio ni mjini mjini kidogo au ni ndani ndani zaidi?
Hapana, ni ndani ndani sana. Kwa hiyo sasa ni kitendo cha kutoka, lakini nilishangaa kuona baadhi ya wakina mama wakiwa wanakuja wanalia, unaona, mtoto wetu, mtoto wetu. Sasa nikiwa katika hali ile sitomfahamu kwamba itakuwaje. Sasa nikiangalia naona gari yangu kwa chini imetapakaa damu, lakini yule mtu ambaye nimemgonga, sawa, si mtoto, ni bibi. Alafu sasa mbaya zaidi, ndugu mtangazaji, ni yule bibi ambaye anafanana na kule nilikokuwa nimemfuata.
Yule bibi mganga.
Ndio. Sasa ile kitu ilikuwa, sasa nikaa najiuliza kwamba inakuwaje. Sasa baada ya watu kuwa wamesogea, wamejaa sasa pale. Cha ajabu sasa ikanibidi sasa mimi mwenyewe nianze kuomba msamaha, unaona. Jamani, naombeni mnisamehe. Lakini kuna vitu viwili ambavyo vilikuwa vinanichanganya. Baadhi ya watu walikuwa wanasema bana, afadhali aende huyu bibi, unaona. Lakini wengine wakawa wakisema huyu mtoto alikuwa amegongwa na gari, lakini gari inafanana na hii.
Sasa mbona unanichanganya hata mimi hapa? Yaani manake ni nini? Yaani kuna katika hilo hilo kundi la watu hapo tukio lilipokuwa limetokea.
Yaani ndio ni kundi la watu ambao sasa mimi mwenyewe nikashindwa kuelewa niwe upande gani. Hawa wanasema kwamba afadhali atangulie, afadhali tumemchoka, afadhali atangulie. Safi sana kijana. Baadhi ya wazee kabisa ni wazee Kuna mzee nakumbuka alikuja mzee akiwa na ule nini wanaita wenyewe mikongojo sijui. Kaja ananishukuru kabisa huku ananipiga piga mgongoni. Safi sana kijana. Sasa nikiwa karibu na hawa wengine wanasema gari inafanana na hii. Huyu mtoto maskini alikuwa anaenda shule. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilikuwa vinanichanganya. Sasa ikanibidi sasa ili mimi nisiweke kwenye kibano, ikanibidi mimi sasa niwe kwa hawa wazee hawa wanaosema afadhali, unaona. Na baada ya kuwasikiliza wale wakina mama, basi nao wakawa wakilalamika hivyo kwamba njia sasa hivi inakuwa kama inaanza kuwa na magari, gari iliyomgonga ni kama sio hii, lakini sasa mimi ndo niliyegonga, lakini naambiwa sio gari hii. Kwa hiyo ilikuwa ni mauzauza, lakini ukija kuangalia kwa pembeni hicho kijiji kwa watu wa pembeni walikuwa wakicheka kufurahi. Unaona. Kwa hiyo nikiwa katika hali ile, ilinibidi mimi wale wazee niwaombe kwamba jamani, naombeni niondoke niwahi. Unaona. Wale wazee wakawa wameniruhusu, bwana wewe nenda. Sawa. Kwa hiyo ikanibidi sasa mimi niondoke. Unaona. Baada ya kuondoka nikiwa sasa katika dimbwi la mawazo kwamba inakuwaje na mwisho wa hili ni nini. Unaona. Nilifunga safari mpaka nyumbani. Baada ya kufika nyumbani, kama kawaida yangu niliingia kwangu. Baada ya hapo siku hiyo nakumbuka nilimpigia simu mke wangu. Lakini baada ya kumpigia simu mke wangu, cha ajabu ile simu hakupokea mke wangu, aliyepokea alikuwa ni mwanangu. Sasa cha ajabu kilichokuwa kinanishangaza kwamba yule mtoto alikuwa bado kabisa hana uwezo hata wa kusema atambae. Lakini alipokea ile simu na kuniambia kwamba mama kaenda kuoga. Sasa ile kitu ilinishangaza. Kwa hiyo ikanibidi sasa nifunge safari tena niende kwa mke wangu kwamba mtoto anaongea na kama anaongea mbona hana muda sana. Kwa hiyo ikabidi niende. Lakini baada ya kwenda kwangu sasa, kwa muda niliotumia muda wote mpaka nafika pale ilikuwa kama dakika 20 hivi au 25. Lakini mke wangu alikuwa bado anaoga na ile simu alikuwa bado anayo mwanangu, ni mtoto ambaye ni mchanga, ndugu mtangazaji, ambaye alikuwa amekaa, alikuwa amelala kwenye kitanda, unaona, akiwa anaichezea ile simu. Kwa hiyo nilipofika pale nilisubiri tena mke wangu. Sasa nilikuwa nimetumia muda kama nusu saa pale, mke wangu akiwa anaoga. Nilikaa tena pale kama tena nusu saa, ndio mke wangu akawa anatoka sasa kuoga. Unaona, akatoka kuoga. Nikiwa katika swala ya kumuuliza mbona umekaa muda mrefu na nimepiga simu alipokea nani? Alichonijibu kwamba alipokea yeye, lakini sauti ambayo aliyokuwa amepokea ni tofauti na sauti yake ambayo nimeizoea. Unaona? Kwa hiyo ni mambo ambayo yalikuwa yanazidi sasa kuingia zaidi kwenye akili yangu. Basi nikawa nimewasalimia pale na nikawa nimerudi nyumbani kwangu. Unaona? Baada ya kurudi kwangu kama kawaida, yule mdudu nikiendelea kumpa huduma ya mayai. Maana ilifikia kipindi sasa mayai akawa anakula muda wote. Unaona? Mayai yeye anakula muda wote. Unaona? Kwa na mimi sikuwa mvivu kwenye hilo, ilibidi nianze kuongeza sasa na maana nilikuwa na chumba special kwa ajili ya mayai tu, ambao mimi kukuta kwangu mayai tray 200 300 ni kitu cha kawaida kwa ajili ya yule mnyama. Unaona? Na yule mnyama sasa ilifikia kipindi kwamba akawa anazidi kukua tu, anazidi kukua. Lakini zaidi ambacho kilichokuwa kinaniumiza ndugu mtangazaji ni yale mambo ambayo yalikuwa yanatokea, ni vitisho vitisho ambavyo vilikuwa vinatokea. Nafikiri yote yanaweza yakawa madogo, lakini kubwa ambalo lilinitokea nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumatano. Unaona? Nilikuwa Nilitoka nikiwa na rafiki zangu, tulienda tukatumia pesa. Nakumbuka hiyo siku nilitoka na mwanamke, unaona, nikaa nimekuja naye kwangu. Lakini nakumbuka siku hiyo, yani nilijikuta kwamba hali yangu inarudi kuwa ya kawaida. Yani hali ya kufanya tendo imekuwa ya kawaida, yani sehemu zangu za siri zimerudi na kuwa na nguvu kama kawaida.
Sio tena kama ile ilivyokuwa mwanzo saa 8 tu.
Hapana, yani hata mimi mwenyewe pia ilinishangaza sana. Na yule mwanamke naweza nikasema, ndugu mtangazaji, alijuta kuongozana na mimi kwa sababu nilitumia muda mwingi sana kufanya naye lile tendo, mpaka nakumbuka ule usiku alizimia karibia mara 6, unaona, kwa kufanya lile tendo. Kwa hiyo nilijikuta kwamba nguvu tena nakuwa na nguvu za ajabu, unaona, yani nguvu ambazo nakumbuka kwa yule mganga ambaye nilienda, yani kama zimeongezeka mara 2, kwa sababu nilikuwa na uwezo nilikuwa na uwezo watoto wa mjini wanasema kusimamia show. Kwa hiyo nilikuwa na uwezo wa kusimamia hata masaa 6.
Kisimamia show.
Hata masaa 6, unaona. Kwa hiyo na yule dada nakumbuka alijuta sana, kwa sababu alikuwa kila akizimia sikuwa na mpango wa useme labda nimwache labda mpaka azinduke. Mimi nilikuwa nikiendelea na nikiendelea na shangaa amezinduka tena, lakini kitendo cha kuzinduka nakuta mimi bado niko kwenye shughuli, unaona, anazimia tena. Akija kuzinduka nakuta mimi bado niko kwenye shughuli. Kwa hiyo hali ile pia nilianza kuishangaa sana.
Haikuwa kawaida. Sasa ulirudi na majibu gani mpaka hapo sasa unarudi na maisha hayo yanaendelea?
Haikuwa
Ulirudi na majibu gani kichwani? Bibi ndo yule uliyemgonga pale, zile taarifa ulizoambiwa amekufa ni ndo hizo hizo za kweli? Bibi yupo hayupo, yuko wapi? Imekuwa kuwa vipi kuhusu bibi? Maana ulienda huko mkuta ukarudi mikono mitupu.
ndio.
Ukawa na taarifa zipi sasa kichwani mwako? Yaani kipi ambacho kilikuwa kichwani kwako kuhusu bibi?
Yani kilichokuwa kichwani mwangu kwamba yule bibi alifariki na yale yalikuwa ni mauzauza tu, kwa sababu taarifa kamili nilizipata pale pale kijijini kwake baada ya kuambiwa ndani ya wiki 3 zilizopita yule bibi tushamzika, unaona. Lakini wakati nimerudi ndo ikawa imetokea ile ajali ambayo nilikuwa nimemgonga. Baadhi wakawa wanasema ni yule bibi, na nilikuwa namuona kabisa anafanana na yule bibi, lakini wengine wakawa wakidai kwamba ni mwanafunzi, unaona. Kwa hiyo niliamini alikuwa ni mauzauza ambayo tayari yanaendelea kunitokea. Kwa hiyo nilichokiamini mimi kilikuwa ni kimoja, kwamba bibi amefariki basi hivyo. Kwa hiyo ilinibidi sasa nifanye mpango kwa ajili ya kumpelekea taarifa bro, unaona. Lakini baada ya kuonana na bro, nakumbuka nilimfuata ofisini kwake. Baada ya kukutana na bro na kumueleza kila kitu kuhusu yule bibi, bro alifurahi sana. Alicheka sana. Lakini kitendo kile kilinishangaza. Sasa wakati akiendelea kucheka, nilijikuta kwamba na mimi naanza kucheka, unaona.
Na unacheka.
Ndio. Kwa hiyo na mimi nikajikuta kwamba tunaanza kucheka sasa, ikawa sio furaha, zikawa ni kelele sasa, tunacheka mule ndani, unaona. Baada ya hapo bro alikaa kimya, lakini mimi niliendelea kucheka tu. Bila kupumzika, nilikuwa nikicheka tu, unaona. Kadri muda ulivyozidi na mimi nikawa nimekaa kimya sasa. Baada ya hapo bro akawa ameniambia kwamba afadhali aende. Sasa kauli ambazo alizokuwa akiziongea bro ni kauli ambazo zilikuwa zikijirudia wakati niko pale kijijini. Baada ya lile tukio, wale wazee wakawa wakiniambia afadhali ameenda, maana tumemchoka. Sasa ndo kauli ambazo alikuwa anaziongea bro siku hiyo.
Ni vitu ambavyo nilikuwa nikishangaa mpaka nikaanza kuwaza labda pengine yule alikuwa akijifanya mzee, labda alikuwa ni bro, kwa sababu kauli ni zile zile. Alikuwa akisema afadhali aende bwana, mimi nimemchoka, bora alivyoenda.
Mm.
Kwa ni kauli ambazo zilikuwa zikijirudia.
Mm.
Lakini nilibaki katika hali ya mshangao, kwa nini bro anasema hivyo na yule ndo alikuwa msaada wetu mkubwa.
Mm.
Unaona? Sikujua kumbe bro alikuwa na yake bwana.
Mm.
Unaona? Baada ya hapo mimi ilinibidi niondoke. Lakini ile tabia ya kusahau gari iliendelea. Baada ya kutoka pale mimi kwa bro nililiacha gari. Unaona? Na kuondoka kwa miguu. Unaona? Lakini nikiwa njiani, baadhi ya watu ambao walikuwa wakinifahamu,
Mm.
baadhi yao ni watu ambao walikuwa na uwezo, lakini wengi waliokuwa na uwezo, baadhi yao walikuwa hawafikii uwezo wangu. Kwa hiyo bado nilikuwa boss kwao.
Mm.
Kwa walinishangaa, na baadhi yao walikuwa wakisimamisha magari. Bana mkurugenzi vipi?
Imekuwaje?
Panda basi kwenye gari. Unaona? Sasa nawaambia mimi napandaje kwenye gari wakati nipo kwenye gari? Kwa ni hali ya sasa ni kama sasa nikawa sasa akili binafsi najiona niko sawa, lakini sasa watu ambao nilikuwa nikiongea nao na wengine baadhi ambao walikuwa wakinishangaa na kunitazama, walikuwa wakibaki sasa wanajiuliza huyu mtu mbona yuko hivi?
Ilikuwa kama umechizika.
Unaona? Sababu gari inaweza ikaja ikasimama mbele yangu. Brother, twende nikupe lift, unaelekea wapi? Namwambia unanipa lift wakati niko kwenye gari. Wewe una akili sawa sawa? Yaani kwa hiyo ni vitu ambavyo vilikuwa
Vya ajabu sana.
vya ajabu sana kwa mtangazaji. Kwa hiyo maisha yangu yaliendelea vile, unaona. Kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, nilizidi kubadilika, yani nilikuwa kama nachanganyikiwa, unaona. Nakumbuka siku moja
Mm.
ilikuwa ni asubuhi, nimepigiwa simu kwamba kuna wafanyabiashara inatakiwa nikaonane nao. Lakini ndugu mtangazaji, kilikuwa ni kitu ambacho kiliwashangaza majirani wengi sana, kwa sababu baada ya kupigiwa simu
Mm.
mimi nilitoka nje.
Mm.
Sasa nilitoka mpaka nje ya geti, nikaenda kupiga mswaki nje ya geti, nje ya geti langu, nikiwa nimevaa kiboksa na nimeshika mswaki, napiga mswaki.
Mm.
Kwa watu walibaki kunishangaa. Sasa nakumbuka kuna jirani yangu mmoja alikuja mpaka na taulo, akachukua taulo lake kwa ajili ya kuja kunifunga, kwa sababu hali ile watu walianza kunishangaa, unaona. Sasa na mimi nikabaki sasa kumshangaa yeye, wewe una akili sawa sawa, mimi unanifungaje taulo wakati mimi nimevaa nguo, unaona. Kwa ni vitu ambavyo akawa ameniingiza ndani, unaona. Baada ya kuniingiza ndani,
Mm.
unaona, nikaendelea na mambo yangu. Lakini baada ya kujiandaa kila kitu, unaona, nikaa nimetoka, nikaa nimepanda gari yangu na kuondoka.
Mm. Mm.
Lakini cha kushangaza kwamba sikuwa nimevaa nguo, nilikuwa nimevaa boxer tu, unaona. Naenda kukutana na watu ambao ni watu wa biashara, unaona.
Mm.
Kwa katika hali ya kawaida mimi najiona niko sawa kabisa, unaona. Baada ya kuondoka mpaka ofisini, sasa ni kitendo cha kushuka, kila mtu kwanza akawa ananishangaa, jamani, huyu mtu kama ni chizi sawa, chizi anaendesha gari, chizi anajua sheria zote za barabarani, kwa nini imekuwa hivi? Sasa mimi natoa tu hai kama kawaida, unaona. Kwa sasa naenda kukutana na wale watu sasa, ni sehemu ambayo ilikuwa ni chumba ambacho kilikuwa ni chumba cha kukutana kama wafanyabiashara, unaona. Kwa sasa kitendo cha mimi kuingia tu, watu walianza baadhi ya watu walianza kufumba macho, wengine wakaanza kutoka wanakimbia kwa ile hali ambayo nilikuwa nayo, unaona. Kwa hiyo Najiuliza sasa, kwa nini mimi nakuwa hivi? Mbona kama watu wanaanza kunitenga? Kwani hawaamini pesa nilizokuwa nazo? Hawaamini maisha yangu? Mbona inakuwa hivi? Kwa hiyo ni vitu ambavyo nilikuwa nikijiuliza, nilijikuta kwamba nabaki mimi mwenyewe mule ndani. Sasa hali ile kadri ilivyokuwa inazidi kuendelea, unaona, nilianza kufanya utaratibu fulani kwamba kwa nini inakuwa hivi. Kuna rafiki yangu mmoja ambaye sio urafiki ule sana, lakini ni urafiki ambao tulikuwa tunasaidiana tu kawaida, unaona. Huyo rafiki nilimuelezea vitu hivi ambavyo vinanitokea, unaona. Akawa ameniambia yupo mtaalamu, unaona. Nikamwambia tena mtaalamu tena, akaniambia yuko mtaalamu, naweza nikakusaidia. Kwa akawa amenipeleka sasa kwa mtaalamu wake anayemjua yeye, unaona. Lakini baada ya kufika kwa yule mtaalamu, baada ya kuongea naye, aliniambia wewe anayekufanyia hivi kaka yako, unaona. Sasa sikutaka kuamini sana, sikutaka kuamini sana.
Mm. Mm.
Kwa ikabidi mimi nitoke tu
Ndio.
na kuondoka nikiwa naamini kwamba mtaalamu mwenyewe alikuwa ni mjini pale, ni wataalamu wa mjini hawa.
Mm.
Kwa hiyo sikumwamini sana yule mtaalamu.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi sasa mimi niondoke tu, unaona.
Mm.
Sasa baada ya kurudi kwangu nilianza, yani kuna mambo ambayo nilianza sasa kuhisi kwamba hapa ninapoelekea ni pabaya, unaona. Kwa hiyo ikanibidi tena nifanye mpango wa kumtafuta bro, unaona. Baada ya kumtafuta bro nimemueleza pia, nikamwambia bana bro, mimi sasa hivi mbona nimekuwa hivi na hivi na hivi na hivi.
Mm.
Kama kawaida bro yeye alibaki katika swala lake lile lile kwamba hiyo ni hali ya kawaida, unaona.
Mm.
Lakini usijali, mimi kuna nitakusaidia, kuna vitu nitafanya nitakusaidia. Kwa hiyo nikamwambia sawa, lakini kuna vitu ambavyo mimi mwenyewe nakuwa sielewi, kwa sababu naweza nikaenda kwa watu wakanishangaa, wakawa wananishangaa kwamba mbona sina nguo, alafu mimi binafsi najiona niko sawa, unaona.
Mm. Mm.
Akacheka sana bro, akaniambia usijali, tutaweka mambo sawa. Kwa hiyo kauli yake ilikuwa ni hiyo tu, unaona.
Mm.
Ndugu mtangazaji, maisha yangu yani imefikia kipindi mimi mwenyewe kuna muda huwa najihurumia, kwa nini nilizitaka zile pesa za namna ile? Sababu nakumbuka siku hiyo narudi kwangu, yule mdudu sikumkuta katika sikumkuta, lakini licha ya kutomkuta, lakini alikuwa amekula mayai karibia yote, yani mayai yote ambayo yalikuwepo.
Mm. Yule kenge.
Sasa cha ajabu kwamba kulikuwa na store kwa ajili ya mayai yake tu,
Mm.
lakini ile store mayai sikukuta, yani hata useme lile moja ambalo limedondoka labda pengine limesahauliwa, hapana, sikukuta.
Mm.
Na cha ajabu zaidi kwamba mlango, funguo za ule mlango nilikuwa nao na mlango haujavunjwa, umeona.
Mm. Mm.
Kwa ni mambo ambayo yalikuwa yananishangaza sana. Nilishangaa sana kwa nini inakuwa vile. Basi baada ya kupotea yule mdudu, ilinibidi sasa nianze kufanya utaratibu wa kumtafuta, sababu yule hawezi akapotea, ndo ana mali yule.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mimi nilianza kumtafuta. Sasa ili nifikie kipindi kwamba naanza kuzunguka huku napiga kelele na watu wakawa wakinishangaa sana, unaona, huyu mtu kwa nini amekuwa hivi, kwa nini hivi, au ameshachanganyikiwa. Basi nakumbuka wananchi wa hapo wakanikamata. Baada ya kunikamata walinifunga kamba, unaona, kwa ajili ya kunipeleka sasa sehemu ambayo inaweza ikawa salama nisije nikazuru watu. Lakini mimi najiona niko sawa, naambia jamani, mbona mnanifunga kamba wakati mimi niko, kwani shida nini? Nimefanya nini? Unaona, hapana, wewe ni chizi.
Kwa hiyo hali ile ilinitesa sana, unaona. Kwa hiyo wakawa wamenipeleka sehemu, unaona.
Mm.
Lakini baada ya kunipeleka, nakumbuka ilikuwa ni hospitali moja hivi, unaona. Baada ya kunifanyia vipimo, akasema huyu mtu mbona yuko sawa, mbona yuko sawa kabisa, unaona. Lakini baadhi yao pale manesi na madokta walikuwa wananifahamu, huyu si bwana fulani, si Mr. fulani huyu, mbona bana, mbona yuko sawa, si mtu ana pesa zake, inakuwaje na kwa hivi.